Naam. Hapa ni Wanakiambu. Hawa ni Wanakiambu County, tayari wamejiandaa kwa siku ya leo ambao ni siku ya muhimu sana. Hebu kidogo Bishop utasongea mbele kidogo. Unaweza tutuelezea kwa ufupi leo kuna maana gani na Wanakiambu tunafanya hapa? Hapa ni wapi na nini, shughuli gani iko hapa leo?
Asante sana. Jina langu naitwa Reverend Charles Okech. Nimekuwa Bishop Kiambu County na imefika wakati ambapo Baba Askofu Mkuu amenipeleka katika eneo la Vihiga kwenda kuwa County Bishop wa Vihiga. Kwanza nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu nilipotoka katika iboma yetu nilitoka kama mimi ni mwalimu wa Sunday school. But today I'm very happy, narudi nikiwa kama County Bishop wao wa Vihiga County. Hiyo ni furaha sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Jambo lingine nashukuru sana viongozi wa Kiambu County wakiongozwa na Senior Bishop Mama Veronica Wangoi pamoja na pastor wetu ambaye ni Mama Madheka, pastor wetu ambaye pia ni pastor wa Limuru, pastor wa Karangi Vincent, Pastor Oinga wa Limuru. Nashukuru pia James Okoth, nashukuru pia Treasurer wa County, nashukuru pia washiriki na viongozi wote. Najua sisi wote ni viongozi, ingawa siwezi kuwataja wote, but nawashukuru sana kwa sababu ya kujitolea na kukuja siku ya leo kunipeleka katika eneo la Vihiga. Sana sana nashukuru pia kukuja kukanyaga katika hii boma yetu kwa ajili ya kuniletea baraka, kwa sababu najua vile mmekanyaga katika hii boma halitabaki venye liko, bali kuna baraka mingi ambayo inakuja. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Pia nashukuru sana my co bishop ambayo ni Mary Mhonja. I think she can come here pia afanye nini awasalimie. Nashukuru pia kwa sababu pia mnajua kwamba every behind successful man there is
Woman.
a woman. Behind every successful man there is a woman. Si ni kweli? So mnapojua nikinapofanya kazi ya Mungu kwa bidii inategemea na vile nimelindwa na koo. Kwa hivyo nashukuru sana pia co bishop kwa ajili vile amenilinda vizuri, ndio sababu ninaweza kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu katika eneo la Kiambu nikiwa na uhusiano mwema na viongozi ambao niliacha Kiambu na pia vya washiriki wote. Wengi walisema Bishop, hatukutaka tuende, lakini nikamwambia inabidi niende kwa sababu ni kazi ya headquarter. Bwana asifiwe.
Amen.
So langu ni furaha sana na nimefurahia sana, maana ni vigumu sana upate viongozi wamefanya kazi na upendo. Nimefanya kazi na senior bishop ambaye ni chief minister wa Kiambu, wa Kiambaa, lakini tumekuwa tunaheshimiana naye, nikimheshimu kama yeye ni mama yangu. Amenilea katika nafasi ya uongozi hadi sasa. Najua kwa sababu my co-bishop amekuwa chief minister wa Ruiru, pia atamshikilia mkono, atamlea. Bwana asifiwe.
Amen.
So ni furaha sana ambayo niko nayo. Naambia watoto wa Kiambu kwamba nimesema ni asante na nimeshukuru sana, mko free kuingia katika hii boma yetu wakati wote mnataka. Wengi ambao tumekuwa mmeniambia kwamba mzee amewafundisha mambo mawili watatu, na mkiendelea kukuja atazidi kuwafundisha zaidi. Hao ni vijana ambao wamekuwa kwa hiyo nyumba. Bwana asifiwe.
Amen.
So sina mambo mengi, ni asante, ni asante, ni asante. Najua kwamba Mungu ambaye aliingia ndani ya Archbishop na kunipeleka Nineve niwe county bishop wa Vihiga ataniongoza na nitafanya kazi na ushirikiano na watu wa Vihiga kwa upendo na amani. Haleluya.
Hallelujah.
Itakuwa makosa kama sitapatia nafasi kiongozi ambao tumefanya naye kazi pia aweze kuzungumza moja mbili. Kabla kiongozi hajazungumza, ningependa my co-bishop pia aweze kunena tu jambo moja na kuwashukuru kwa ajili ya upendo wenu. Asanteni sana. Mungu aweze kuwabariki.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Basi mimi nachukua nafasi hii kwa kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuwa mwema na amekuwa wa upendo wakati tumekuwa kwa uongozi wa Kiambu kwa muda huo Mungu alitaka tukue. Haleluya.
Hallelujah.
Nashukuru sana ambaye mzazi ambaye ni baba, kwa sababu wakati nilikuja kwa hii boma sikukuja tu. Hiyo kitu nilionyeshwa kwa usingizi na sikujua nitaingia katika boma ya Israeli. Ameweza kunilea na amenilinda Akanifundisha mpaka nikakuwa vile nilivyo. Haleluya.
Hallelujah.
Pia mzee wetu James Okoth pia ameniweza kunilea katika Ruiru, ninasema ni asante, abarikiwe sana. Pia mama wetu ambaye ni Chief Minister ambaye wa Kiambaa pia ameweza kutulea na mapastors wote wameweza kutulea, tunasema ni asante. Veronica Wangoi, ninasema ni asante senior priest, tumeshirikiana naye vizuri. Mahali kuna magumu wanaitana pamoja na aliyekuwa chief minister wa Ruiru na wa Kiambaa Veronica Wangoi, wanashirikiana, wanaambiana hapana, tupite hii njia ndio tutafaulu. Haleluya. Kwa hivyo ninasema ni asante pamoja na mapastors wote wale wamekuja, ninasema asante, Mungu aweze kuwalinda na wabariki.
Hallelujah.
Sio rahisi kufika hapa, lakini ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hata washiriki pia ninasema ni asante kwa sababu mmekuwa kwetu, mmetushikilia mahali tunaenda vibaya, tunaongeleshana na tunarudishana kwa laini. Sio lazima kiongozi awe anajua, hata mshiriki wa chini, hata kama ni huyu director wa Sunday school ambaye ni Susan, saa zingine anaweza toa jambo mpaka useme Susan yenyewe, hata kama ni director wa Sunday school kametoa jambo limetusaidia. Amen.
Amen.
Basi mimi ninasema ni asante, muweze kubarikiwa mpaka pasta wetu Madheka, ninasema ni asante. Mungu akulinde kwa sababu umekuwa kwa assembly yangu ya Ruiru, tumeongozana na wewe mahali tunaenda kombo kidogo tunarekebishana. Ninasema ni asante na mbarikiwe, mzidi kutuombea kwa sababu tunaenda makao makuu ambapo Mungu mwenyewe alitaka tuende huko. Haleluya.
Hallelujah.
Na maombi yenu itaweza kutuinua, lakini bado hatujatoka Kiambu. Sisi ni watoto bado wa Kiambu, sisi ni washiriki Kiambu. Ninasema ni asante, huko ni kazi. Mungu alisema tuende tufanye huko kazi, lakini mambo mingi sana tutashirikiana tukiwa na nyinyi, tukiwa katika mji wa Ruiru. Nasema mbarikiwe sana mijini na mashambani, watoto wenu wabarikiwe, nyumba zenu zibarikiwe, mahali mnatembea mbarikiwe, mpate kazi wale ambao hawana kazi, na Mungu awasaidie. Nasema ni asante na asante ni asante, mbarikiwe sana.
Thanks, thanks. Bwana asifiwe. Haleluya. Nafikiria kabla sijaenda sana, niko na nafikiri sitaweza kuguza watu wote na mtaweza kuniruhusu tu kwa sababu ya muda pia. Japo kwa kuna viongozi ambao pia ningependa tu waseme tu ni asante, waseme jambo moja kwa sababu tumekuwa nao na tumeshirikiana nao. Bwana Yesu na apewe sifa. Haleluya. Naomba tu mapastors tu mtasema tu hai, alafu nafikiria nitapeana
Majina.
jina na jina kwa ufupi, alafu pia nitapata nafasi pia mzee wetu wa James ambaye amekuwa mzee wetu ndio ametulea. Alafu tena tutakuja kwa county level, tutakuja kwa youth director pia atazungumza kidogo, alafu nafikiria baada ya hapo nitaambia baba atasalimia, alafu ndio akaribishe senior bishop aweze kukamiliza, kwa sababu yeye ni wa boma na senior bishop ndio mgeni wetu siku ya leo. Ni asante sana. Kwa hivyo na kwanza nakaribisha mzee, naweza shukuru tu ama useme jambo moja mbili.
Hii mwana ameingia. Sasa mimi narudishia Mwenyezi Mungu asante sana.
Sauti.
Mimi narudishia Mwenyezi Mungu asante sana siku ya leo, sababu leo tumeingia kwa boma ya Bishop. Tunataka kupeleka yeye makao makuu Nineve huko, na mimi naombea hawa tu Mungu waende ufanye kazi mzuri, na wale wanaenda kwa mkutano mzuri. Hiyo tu ndio kitu mimi naweza sema. Sina mingi ya kusema, nayo tu Mungu bariki nyinyi pamoja.
Asante sana. Nafikiria nitaanzia kwa Pastor Vincent.
Bwana asifiwe. Semeni haleluya. Haleluya. Ni kwangu ni furaha na ni furaha tele kwa kukutana siku ya leo hapa mahali hapa. Si kwa nguvu zangu, ni kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu kutufanya tukutane hapa. Na nashukuru sana kwa nimefika hapa nyumbani kwa mzee pamoja na bishop wetu, na nikasema lazima nifike nimfikisha mahali ambapo anastahili kufanya kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwangu ni furaha, sina mambo mengi. Jina ni Vincent, nikiwa mchungaji wa Karangi Assembly. Mbarikiwe sana.
Asante. Bwana Yesu na asifiwe. Nafikiria media director, sijui kama nitavunja protocol kidogo tu kwa sababu viongozi hawa watu wetu wametoka mbalimbali, but kama wataenda bila mtu kusema tu hai, haitakuwa jambo nzuri. Naomba tu kabla sijaendelea sana tu viongozi waseme tu hai na jina tu ili tuonekane tuko pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Michael Okech kutoka mji wa Kiambu. Tumekuja kushindikiza bishop wetu.
Shukuru na mbarikiwe na hayo.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Enoch Kalumbasi, Ruiru Assembly, na mbarikiwe.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlembe wana Israeli.
Mrembe.
Majina ni Wycliffe Ndanyi, mzaliwa wa Vihiga County, assembly yangu ni Bulonga. Hapa niko ni nyumbani, kaunti ya Kiambu, nafanya kazi kwa idara ya security. Haya, amesikiza, Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina ni Bernard Mkara, nikiwa mshiriki wa Ruiru na ni msaidizi wa mzee kijiji, na tumekuja kuleta bishop wetu pande hii na bado tunampenda. Ni hayo tu.
Nafikiri nitarudi kidogo. Umekaa mbali sana Musa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Majina ni Moses Abraham, mshiriki wa Ruiru Assembly.
Asante. Kama nasi.
We.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Majina ni Caroline Ching, mshirika wa Ruiru Assembly, Kiambu County.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Mary wa Karimu. Nashukuru sana kuja kusindikisha bishop wetu kutoka huko Ruiru, tunamleta hapa headquarter ya Nineve. Asanteni.
Haleluya.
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 Kwa majina naitwa Jenny Mbona. Natoka Kiambu County. Ni hayo tu.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Susan Muzeu kutoka Ruiru Assembly, nikiwa teacher wa Sunday School Ruiru Assembly, bado sub county na kwa kaunti yetu ya Kiambu. Kwa bishop wetu tunakuombea mazuri, kwa sababu tukitazama Biblia inatuambia Abrahamu aliambiwa atoke aende. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mahali aliambiwa aende hakuwa anajua ni wapi. So sisi wote tunakufungua uende ufanyie Mungu kazi yake yenye amekuitia. Uhakikishe venye umekamilisha kwetu roho yetu ikatulia, hata ufanye haja zao za moyo. Mungu akuwa anaongoza kwa kila jambo.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina mimi naitwa Sylvia Chieng nikiwa County Treasurer. Kitu ya kwanza ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wake na umbali ambaye ametutoa na akatufikisha pale hapa. Nikirudi kwa hii safari ya leo, tumekuja kusindikiza bishop wetu akuje afanye kazi kaunti hii ya Vihiga, na si kwa mapenzi yetu tumsindikize. Kama ingekuwa ni furaha yetu tungemrudi tu na yeye, lakini ametufanyia kazi vizuri kwa moyo wa upole. Kama kuna pali kuna shida, anaturekebisha kwa upole. Kwa hivyo sisi tumemleta tu afanyie nyinyi kazi venye sisi nasi ametufanyia kazi, na Mungu atatubariki pamoja.
Basi semeni haleluya. Manasseh Ochieng, Youth Director, Ruiru Assembly.
Mama kuja kidogo. Huyu ni mtoto wa Wycliffe.
Na amekaa mbali. Amekaa mbali.
Mlembe bosa bacheni. Mlembe. Nimefurahi, nimefurahi. Nilikuwa pale ingine nasikia hawa wamekuja, nakimbia asubuhi kuja kusalamia. Huyu ni mchukuu yangu, huyu ni mtoto yangu. Mimi napika asante, si mnaona mtoto yangu naseka. Nataka wache hapa, awache hii ndanyi ni papa ya huyu. Sasa nimepika asante, nimefurahi. Tulikuwa pale ingine nimechoka, nilikuwa tuende na ninyi Nineve. Nilikimbia nimsalamie. Asante, asante. Jina yangu ni Josephine Ongachi, Ebulonga Assembly. Napika asante, mkwe hapa na Mungu, Ufike Nineve. Nimefurahi na za watu wa Kristo. Erokamano china Josephine Ongachi, Assembly ya Bulonga, mtoto yangu ya kwanja, wajukuu yangu, wajukuu yangu.
Asante sana.
Huyu alipost imeanza ni kama hajasave.
Asante sana mama. Unajua watu wangetoka bila kufurahi.
Usiende mbali, sasa uchicha mruka.
Sidhani kama amesave, venye zimewachia ni kama hiyo yote imepotea.
Priska, sikuje usalimie.
Pista kuja.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa umbali ametutoa. Naona amelinda pia wazazi wangu, pia mimi amenilinda. Ni hayo tu na nasema karibu nyumbani. Kwa majina naitwa Priska Obuya.
Asante. Asante.
Asante. Sasa kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Namrudishia Mungu shukrani, ametulinda sisi sote. Nasema ni asante kwa bishop wetu ambaye ni brother yangu. Tunashukuru ametoka huko amerudi sasa nyumbani kushirikiana na yeye. Asante.
Asante. Nafikiria sasa tuta Pastor Oinga.
Sasa zingine ni kama zimepotea kama hajasave.
Okay, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Joshua Inga, mimi nikiwa Director of Media Kiambu County, all the way from Kiambu County to Vihiga County kumsindikiza bishop wetu. So Bishop, tunasema ni asanti kwa Mwenyezi Mungu jinsi umetuongoza kule Kiambu, tukawa na amani, tukawa na upendo. Najua hivyo jinsi inaenda kukua hapa Vihiga. Watu wa Vihiga mmepata kitu kizuri sana, na najua mnaenda kusimama na Mungu anaenda kusimama na nyinyi. Asanteni sana. Karibu.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza narudishia Mwenyezi Mungu asante kwa sababu ya siku ya leo, maana ni uwezo wake alifanya tukuje pande hii. Sio ati ni vile tulikuwa na pesa, hapana, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya bishop wetu ambaye tulikaa naye Ruiru miaka mingi. Mimi nikishukuru sana, aliniteua nikawa pastor Ruiru. Sikuwa na uwezo wa kufanya hiyo kazi, lakini yeye amenilea na akaniweka nguvu na naona ninafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nashukuru sana bishop wetu nikisema ya kwamba hata hapa utalea wengine. Kwa hivyo wewe jiweke nguvu za Mwenyezi Mungu na hekima ya Mwenyezi Mungu ambayo najua Mungu alikupea. Najua utashikana na watu wa hapa Vihiga na mtafanya kazi ya Mwenyezi Mungu na kazi ya Mwenyezi Mungu itaendelea mbele. Kwa hivyo mimi sina neno lingine, ni furaha kwa Mwenyezi Mungu kujua ya kwamba ati bishop wetu alikuwa kiongozi ambaye anashikanisha watu wote. Hakupenda mtu aende kando. Nafikiri ya kwamba tangu tukae Ruiru ama Kiambu County hajaweka mkutano ya kamati ya kutoa pasta mmoja nje. Sisi sote tulikuwa na umoja na akatufundisha tuwe na umoja, na tukiona hata makosa ya mwingine anarekebisha kwa upole na mtu anaendelea na kazi na hakuna mshirika anajua pasta fulani yako hivyo. Hapana, alituficha chini yake na tukafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nashukuru Mungu kabisa nikijua ya kwamba Mungu ndio ako na uwezo. Kwani wetu nakushukuru, sababu sio nguvu zako kupata mtoto awe kiongozi mahali ama apende neno la Mwenyezi Mungu. Watoto wengi wanakataanga, lakini we Mungu alikusaidia kulingana vile ulikuwa unalea huyu mtoto akiwa mdogo, ukamfundisha neno la Mwenyezi Mungu, ndio unaona vile vile. Kwa hivyo tunashukuru senior priest wetu, nashukuru sana sababu ya upendo wako. Unapenda kutushikanisha sana tukiwa Kiambu County, unatuambianga kujeni tuombe, na nashukuru tena wewe umetushikanisha tena, tukawa na mkutano tunakuanga nayo ya Ijumaa. Hiyo mkutano imenilea na ikafanya nikakuwa na nguvu. Kwa hivyo nashukuru mzee kijiji wetu, nakushukuru sana, sababu kama ni wengine wangesema siwezi fanya na huyu pastor, huyu ni pastor aina gani, lakini wewe ulinishikilia nikakuwa vile nilivyo. Kwa hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu nikijua ya kwamba Mungu atazidi kulinda sisi sote. Kwa wetu ambaye ni kwa bishop, nashukuru sana, ulikuwa kama mama assembly wangu, na nashukuru sana sababu kusema mimi niko na cheo ingine ati wewe huwezi kuwa hivyo. Si kuona akisema mimi niko chini ya huyu, niko juu ya huyu. Ananyenyekea wakati wa assembly, akienda kwa kaunti ya juu bado ana react kaza kama mkubwa ya nini. Haleluya. Nashukuru yeye kitu kimoja. Nikiwa mkutano ya account ananiambia Pastor Ruiru, nataka ripoti yako. Haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo angesema angefeva mimi, lakini akawa ananifundisha kwamba siku moja ataniacha. Nikuwe shujaa kwa kufanyia Mwenyezi Mungu kazi. Kwa hivyo mbarikiwe.
Asante sana. Fikiria
Semeni haleluya. Semeni haleluya. Nimeshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ni mwema na Mungu ni mzuri na Mungu ni Mungu wa ukweli. Semeni haleluya. Yale imetendeka sio maarifa yangu wala sio mimi najua, hata mimi mwenyewe sijui kinachoendelea. Mungu ndiye anafanya nini?
Najua.
Nashukuru Mama Veronica, nashukuru James Okoth, Fanny Siminja na Lilia. Huyu bishop alianzisha kazi kama yeye ni mdogo sana, na kwa harakati hiyo nikawacha kazi nikarudi nyumbani. Lakini hawa watu nimetaja walimshikilia kwa mkono. Ukiangalia mmoja toka mbalimbali, si Wanyore, walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali, mwingine Mkikuyu, mwingine Mjaluo Siaya, mwingine ni huko ni nini Migori, mwingine Siaya. Kwa hivyo nawashukuru sana, wamemlea mpaka amefika kiwango hii. Ni Mungu azidi kuwalinda. Kila ambaye anaweza sema kwa wana wa Ruiru, upendo ni jambo la maana. Kama ningekuwa na chuki, hamungekuja hapa. Hii si mara ya kwanza kukanyaga hapa. Wakati nilikuwa na neno, mlikuja na basi mpaka hapa kwangu. Mungu azidi kuwabariki. Mungu awabariki. Afungue njia zenu.
Amen.
Afungue njia zenu na mubarikiwe. Na nasema hivi, neno ambayo niko nayo ni wakati wangu, nikatae nikubali, ni wakati wa kwenda. Neno libaki ndani yenu. Nisiye nayo kwa mfuko. Libaki ndani yenu na nyinyi pia msambaze neno. Nashukuru Bishop ambayo ni county Bishop, ni mtoto wangu ambayo nimemzaa. Na si wote. Vile nilivyo saa hii namna hii, ni yeye ndiye amefanya nimekaa hivi. Hebu kuja hapa. Huyu mke wake alikuja hapa kwangu kama amesokota nywele. Nikamwambia yeye, kwa heshima mimi ni kiongozi, fanya hivi, chanua tu nywele alafu ukaenge, kwa maana wageni wangu wakikuja uwakaribishe. Mtoto huyu ni mtoto wangu, nampenda sana. Badili ya kuenda kunini nywele, aliingiza wembe ndani ya kichwa na akanyoa na akashika Israel mpaka saa hii.
Fire baby.
Si ni shukrani?
Amen.
Na sikumlazimisha lazima afuate dini yangu. Kuoleka iko tofauti na kanisa.
Na kanisa.
Mtu akioleka boma yako hakuja kanisa, alikuja kuoleka. Sasa mambo mengine wachana nayo. Niliwachana nayo, Mungu akafanya kazi. Lete mkono wako msichana wangu. Bwana akubariki na ukae katika neno. Nasikia umechukua kazi yangu ambayo nilikuwa chief minister. Bwana abariki hiyo kazi. Asante sana. Bishop, Bwana awabariki. Najua tu hata Vihiga utafanya kazi. Wewe si hukwenda huko hukuongana, hukujipendekeza. Na kila ambayo anasema kwako, ukuwe kama askari. Ukisikia enda mahali fulani, enda. Na usitumie media kuandika vitu vingine. We enda pale umetumwa. Hata kama ikiwa ni mtu mmoja, we enda. Na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Sina mengi la kusema. Mama Veronica, hebu kuja mama. Lete mkono. Huyu mama sio naona kama ni mzee. Nikikwambia nilibatiza mtoto wake, sio anaweza kushangaa. Mimi nimemuona kama bado hao kwa safari, nikabatiza mtoto wake. Na tunapendana mpaka wakati kama huu. Kama ningekuwa na hasira na mzee James kote kuja hapa. Ukiwa na watu kama hawa ambao wanachunga mtoto wako kama umetoka, wangesema mtoto hawezi kutuongoza, angekuwa na hao hawakulumbana, mlilumbana. Nikikuja lalanga wapi? Kwako. Semeni haleluya. Hawakulumbana, hawakumdharau, alipanda cheo hata kuwashinda wote, si ndivyo? Na mkamlea. Si ni Mungu ni mkubwa? Mungu aingie ndani yako. Mungu aingie ndani wako, azidi kumlinda. Sina mengi la kusema. Right Reverend David Okech, Senior Priest, Hii haiwezi kunipeleka mbinguni, uokovu ndiyo itanipeleka mbinguni, na Mungu aseme akae pamoja naye.
Amen.
Oh. Sasa nakaribisha mama wa Ruiru ambaye ni senior bishop wetu wa Ruiru Express, na pia ni kohani, na pia ukitaka baraka ako nayo.
Ambaye ni senior bishop wa Ruiru Express.
Amen.
Karibu.
Kwa hili.
Uko naye?
Kazi yatendeka, kazi yatendeka, kazi ya Yesu moyoni yatendeka, kazi yatendeka, kazi yatendeka, kazi ya Yesu moyoni yatendeka. Kweli kazi yasikika, kazi yasikika, kazi ya Yesu moyoni yasikika, kazi yasikika, kazi yasikika, kazi ya Yesu moyoni yasikika. Kweli kazi yaonekana, kazi yaonekana, kazi ya Yesu moyoni yaonekana, kazi yaonekana, kazi yaonekana, kazi ya Yesu moyoni yaonekana. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Nikisimama hapa siku ya leo, nashukuru Mungu wa Israeli sababu Mungu ni mwenye uwezo. Tulifanya kazi tukiwa na kohani huko Ruiru. Bwana Yesu asifiwe. Na nikapata kijana wake, na wakati nilipata kijana na yeye akaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana sababu tumepelekana na huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni baba wenu, lakini namuita mtoto kwangu. Haleluya, haleluya. Kwa sababu tumekaa na yeye, nimemlea, na saa hii Mungu ameona aende Vihiga. Bwana Yesu asifiwe. Uende ukiwa shujaa, uende na jambo ile ulifundishwa, ambaye sikuwa na uoga. Ufanye jambo ukijua ni Mungu unafanyia, kwa sababu wakati Mungu alikuleta ulimwengu huu, alikuleta na purpose, na lazima uhitimie, utimize hiyo purpose. Bwana Yesu asifiwe. Umetimiza ya Ruiru ama Kiambu, saa hii umekuja mission. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo matatu ningekwambia ndio uweze kutimiza purpose yako kwa Mungu. Ni kuwa perseverance, mtu mvumilivu, kwa sababu utakutana na watu wa aina mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili ni kuwa mwombaji. Ya tatu ni kusikiliza sauti ya Bwana. Usikie kama ni Mungu anakunenea ama ni nini, ndio usifanye kazi ya mwili wako, ufanye kazi spiritually, sababu mwili ni adui ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usisikilize mwili sana, sikiliza Roho Mtakatifu vile anakuongoza. Na ya nne ni utiifu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo manne ambayo itamfanya aweze kutimiza wajibu ule aliitiwa na Mungu. Hata wewe uko na wajibu wako ule Mungu alikuitia. Bwana Yesu asifiwe. Uombe Mungu ndio ujue ni nini alikuita ufanye, kama vile Joseph alizaliwa kwao ili akaokoe watu wao na wakamuuza. Kama hangekuwa na perseverance, hangeweza kusaidia watu wao wakati njaa ilikuja. Hivyo hivyo Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nafikiri utasimama na haya mambo manne ndio uweze kupeleka ujumbe ule Mungu amekutuma naye, watu waokoke, wachawi, walevi waokoke, watu wale wanachuki ndani ya mioyo yao waokoke kupitia wajibu wa Mungu ili amekutuma naye. Na kuombea viva katika jina la Yesu. Upate viva Vihiga Katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sababu ukipata favor ya Mungu hakuna pahali huwezi enda. Joseph alipata favor mpaka akawa mtu wa nyumba ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukipata favor katika yani spiritually, utakuwa mtu ambaye utaweza kutimiza wajibu wako kwa Mungu. Na sisi wote tuko hapa tujiulize, ni wajibu gani Mungu alituita tufanye nini? Kwa sababu Mungu hakukuita tu uvae kanzu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuita ndio uweze kuwajibika na kazi yake. Haleluya.
Hallelujah.
Sijui utapeleka nani katika kiti cha enzi ambaye umetoa kwa dhambi akaokoka. Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndio wajibu wa Mungu. At least uone by end of year kuna mtu nimetoa kwa dhambi nimepeleka kwa neno. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hiyo mtu akisifu Mungu na hapo na wewe Mungu anakuinua na kukubariki. Maana sifa na utukufu ni za Mungu, naye baraka ni zako. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakupenda Bishop kama mtoto wangu, na uende na Mungu na uende na baraka yangu.
Amen.
Bwana asifiwe. Mary, umekuwa chief minister, tutafanya kazi na wewe, uwe na nguvu ya Mungu. Yeah. Asanteni sana. Nafikiri ni hayo tu, sababu tutaenda mission tusichelewe. Na tunashukuru nani driver wetu. Tuko na driver mzuri sana hapa, ametembea nasi. Hebu muonyeshane hapo, ametembea nasi na hatujaona makosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnabebangwa na madriver wengine ambaye ni very complicated, lakini huyu amecooperate pamoja nasi. Mungu akubariki sana driver.
Asanteni sana watu wote wa Kiambu County pamoja na watu wa Ibulonga. Ni asante sana na Mungu awe pamoja nanyi na mzidi kubarikiwa. Be blessed all.
Amen. Basi hayo yamekuwa
Tunaomba ndio tuende.
mahojiano. Hayo yamekuwa mahojiano ya Kiambu County wanapojiandaa kwenda kuwasilisha as Bishop Charles katika Vihiga County. So kwa hivyo tukutane kanisani pale Vihiga. Asanteni sana and out.